Tarehe 11 ndipo Kasisi Onyango Oduori aliwasili humu nchini kutoka Roma, Italia. Anaripotiwa kumtembelea nduguye mtaani Utawala hapa jijini Nairobi, na siku 4 baadaye Kasisi Oduori akafunga safari akielekea Siaya ambapo alitangamana na waombolezaji na kuendesha hata ibada ya mfu Unguja. Wakati huu wote kumbe alikuwa anaugua virusi vya corona asijue. Hali yake ya afya ilipodorora ndipo akarejea Nairobi na kuthibitishwa kwamba anaugua virusi hivyo na kutengwa katika taasisi ya serikali. Ni hali ambayo imeacha serikali ya kaunti ya Siaya katika wasiwasi kuhusu idadi ya watu ambao huenda wameambukizwa.
It is also alleged that the priest went to Sega and he slept at a colleague's house. He also proceeded to Lwak Convent.
Kasisi huyo Oduori ni mmoja kati ya kesi 8 ambazo zilitangazwa na Waziri Kagwe hapo jana na kuzua hamaki ya wakazi Siaya.
I want to appeal to the members of the public, all those people who attended that funeral, who came into contact with the father, to come out, to volunteer and come out and be tested.
Wengineko, familia mmoja huko Laikipia ambayo ilikuwa imesafiri nchini Finland sasa wameshurutishwa na serikali ya kaunti ya Laikipia kujitenga hadi hali yao ya kiafya itakapothibitisha kuwa shwari.
We have talked to him. At least we have record of his movements and the individuals he interacted with. We also have talked to him the importance of self-quarantine. He's very cooperative, very understanding.
Isabella Kituri, K24, saa 1.